Ya neno lako ambalo umeliandaa kwetu asubuhi ya leo, ili liweze kuinua mioyo yetu, ili iweze kuwa hata baraka katika maisha yetu. Ninapotumika mimi nitumike kama chombo tu, nawe Roho wa Mungu kaweze kutawala na kufanya kazi kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba tukishukuru, amen. Asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu favor, kibali. Nataka kuongea kuhusu kibali. Tuone wale watu ambao wakiwa na kibali kile kinafanyika juu ya maisha yao. Nataka tuingie katika maandiko bila kupoteza wakati. Tuingie katika maandiko Genesis 39. Naweza anza Genesis 39:3. Ambayo inasema ya kwamba and his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did to prosper in his hand. So Joseph found favor in his sight and served him. Then he made him overseer of his house, and all that he had he put under his authority. Bwana Yesu asifiwe. Turuke tu hapo, tutarudi baadaye. Twende katika Luke. Twende Luke 1. Tuanzie 26. 26 inasema ya kwamba now in the sixth month the angel Gabriel was sent by God to a city of Galilee named Nazareth, to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph, or of the house of David. The virgin's name was Mary. 28. And having come in, the angel said to her, Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among women. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu favor. Na ninataka tuone wale watu ambao Bwana aliwapatia kibali, na tuone kibali kinatoka wapi na ni nani ambayo Bwana anawapatia kibali. Kibali cha Mungu, nataka kwanza kuanzia ambavyo nitasema kibali cha Mungu hakina upendeleo. Kile kinafanya kibali cha Bwana, Bwana yeye mwenyewe ndiye anashukisha kibali. Maandiko inasema Joseph. Tunajua historia ya Joseph, ambavyo Joseph kutoka pale mwanzo ambapo tunajua vile ambavyo maisha yake ilianza, na maisha ya Joseph ndio sasa afike mahali alifika. Hata kabla hajataja ndoto zake kwa madugu zake, Joseph alikuwa ametunukiwa kibali na Mungu. So hata kwenda kuuzwa kwake na kupelekwa Misri, nikiangalia historia ya Joseph vizuri, ama tukiangalia because najua tunaijua. In fact, mwanadamu hawezi jua vile Mungu anafanya kazi. Sasa ndugu za hawa tumeanzia katikati, hatujaanzia mwanzo kwa sababu hii historia tunajua, na nataka uone kibali vile kinapelekana na mtu wa Mungu.
Sasa Joseph ameuzwa Misri, na wale ndugu zao ambao wamemuuza ili aende akakue mtumwa. Angalia, kwenda kukua ama kwenda ndani ya prison kukua mtumwa, kibali cha Mungu maana kiko ndani yake, na kibali cha Mungu ndicho kinamuongoza. Kibali, wacha nikwambie, kibali ni Mungu mwenyewe. Kama mungu hayuko ndani yako, hauna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kibali kiwe ukiwa na Mungu kikutangulie. Anakuwa anaenda anafungwa, eh? Ile kibali ambayo iko ndani yake inamtetea. Anapata kibali kwa mfalme. Na vile ambavyo alipata kibali kwa mfalme, in fact ile kibali inabadilisha, eh? Anakosa sasa kuwa mfungwa, anakuwa sasa yeye ndiye ambaye sasa mfalme ameona huyu ndiye anastahili kulinda vitu zangu na kuangalia vitu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Badala akuwe mfungwa, anakuwa prime minister. Hallelujah. In fact, ukisoma hiyo maandiko vizuri, utaona vile ambavyo mfalme anampatia mambo yake yote, eh? Na maandiko inasema chochote ambacho Joseph alikuwa anafanya kilikuwa kinafanikiwa tu. Akienda kwa mashamba kunafanikiwa. Kila kazi ambayo mfalme amempatia inafanikiwa. Huyu kijana akapata favor mbele ya mfalme. Let me tell you, kibali hakipeanangwi na mwanadamu. Kibali ni Mungu mwenyewe anashukishia mtu wake. You know, sisi wanadamu tunajitafutianga kibali. Lakini wacha nikwambie, unaweza jitafutia kibali kwa sababu kuna mtu aliniambia waimbaji wa siku hizi ndio sasa ukuwe famous kwa dunia yote. Kuna kule wanaendanga kupatiwa kibali. Na let me tell you, kibali cha mwanadamu ni cha siku chache kikuondokee. Lakini Mungu akikutunukia kibali ni cha, yani hii kibali si na si mwanadamu anaweza kuondolea. Mungu akikupatia kibali kitakupeleka mpaka mahali hajawahi ingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kibali kitakutetea kwa njia zote, maana kibali kinatoka kwa Mungu. Joseph akakaa kwa mfalme kwa sababu ya favor. Joseph akakuwa prime minister kwa sababu ya kibali. Kibali kikamsongesha mbele. Eh? Kibali kikampatia cheo. Kibali. Siku moja nilifunga kwa sababu ya kibali. Kama hujui, wacha nikupatie siri. Vitu zingine ni za kutafuta kwa Mungu. Unajua kile unaona watu wana struggle katika maisha ni kwa sababu ya kukosa kibali. Ndio umesoma, uko na masomo, lakini let me tell you, masomo haiwezi kupatia kibali. Kuna watu wamesoma, wako na madigri na madiploma, lakini hawana kibali. Wakienda kwa maofisi kutafuta kazi, hata waezi onekana kwa sababu walivalishwa nguo ya rejection. So ile kibali ambayo wangeonekana nayo iliondolewa. Hakuna maisha hatari kama hauna kibali. Hakuna maisha hatari, my dear friend, kama hauna kibali. Unaweza kuwa msichana mrembo, unajipaka makeup na kila everything unafanya, lakini hauwezi sikia mpaka kwa sababu ulivalishwa nguo ya rejection na ujui. Naulizanga, kwani mimi nilifanya nini Mungu? Nilifanya nini? Hata hakuna wa kuniuliza, hakuna hata wa kunichokoza. Hivi kunichokoza tu kwa sababu hauna kibali. Angalia Mary, mother of Jesus, alitunukiwa kibali na Mungu. Unafikiria hakukuwa na wanawake? Kulikuwa na wanawake wengi sana ambao wangebeba mimba ya kumzaa Yesu. Lakini maandiko inasema nini? Ni kibali alichopata mbele za Bwana. Ni kibali alipata mbele za Mungu.
Unajua vitu zingine wapendwa, si za kung'ang'ana na kimwili. Vitu zingine ni za kuambia Mungu nipatie. Kwa sababu vitu zingine ukiingia in the physical, nataka nikwambie. Vitu zingine ukiingia in the physical, utembee sasa na mwili, ufanye vitu zako sasa, unaenda ofisi kwa sababu uko na masomo na unajua masomo yangu kulingana na vile hizi mapepa ninaziona, lazima nipate kazi. Unaenda in the physical kwa sababu ya masomo. Let me tell you, utasonga na hizo mabarua zako, na hizo mafaili zako ofisi hii ukitoka ingine, kwa sababu hauna kibali. Lakini ukiwa na kibali cha Mungu, hata kama haujasoma, mahali Mungu anataka ufike, let me tell you, utafika. Utafika. Maana Mungu haangalii vile ambavyo tunaangalia. Mungu haangalii hivyo. Mungu hatazami vile unatazama wewe ama vile unawaza. Kibali cha Mungu kikiwa ndani yako, hata hautataka kung'ang'ana na vitu, hata hautataka kung'ang'ana na watu. Kibali ndicho kitaenda kikutengenezea njia. Kibali ndicho kitaenda kikikutengenezea njia. Wewe sio mtu ambaye ukiwa na kibali unastahili kuwa unang'ang'ana na vitu. Maana kama kibali kiko ndani yako, look Joseph, wanamweka prison na anafikiria yake imeisha, lakini ile kibali ambacho alikuwa nayo ndio ilimsongesha mpaka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Look David, Daudi alikuwa na kibali. Wakati Saul alianza kuinukia David, hakujua David amepata kibali mbele za Bwana. Can you imagine? Kijana wa Saul, Jonathan, anakataa mashauri ya baba yake. Maandiko inasema ati Jonathan akapenda David kama roho yake mwenyewe. Yaani David akapata kibali kwa Jonathan. Sasa Jonathan ni mtoto wa Saul, na Saul anataka Jonathan ili awe mfalme kwa sababu ni mtoto wake. Naye Mungu anabadilisha kwa sababu David ako na favor. Jonathan anakuwa rafiki ya David. Na kwa nini anakuwa rafiki ya David? Kwa sababu ako na favor. Kwa nini Jonathan Daudi alipata kibali kwa Jonathan? Na Jonathan alikuwa anajua David na baba yangu ni maadui. Na kwa nini alitumika na njia ya Daudi Jonathan kupatia David siri zote ambazo baba yake anasema? Because of favor. Alipata kibali. Mpaka anapata kibali, mtoto anageuka baba yake. Pia mtoto anakuwa adui ya baba kwa sababu ya kibali kilicho ndani ya huyu mtu. Nataka nikuambie mpendwa, ukiwa na kibali, Mungu anaweza badilisha adui wako wakuwe marafiki yako. Sijui kama unanipata. Ukiwa na favor, Mungu anaweza badilisha your enemy wakuwe rafiki zako. Hata ukikosa kusema amen, kuna amen mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie kuhusu favor. Watu wengi wana struggle kwa sababu ya favor. Unatoka ofisi hii ukienda ingine kwa sababu umekosa favor. Unaona watu wanakuinukia bure na kukuchukia kwa sababu hauna favor. Wapendwa, favor inatafutwa kwa Mungu. Siku moja another friend akaniambia, "Pastor, Mimi sijui kwa nini maisha yangu inakuanga hivi na hivi na hivi. Wakati nilikuwa ninajaribu kumuombea, nilisikia ako na roho ya rejection. Na ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia pastor, tuombe Mungu atupatie favor. Katika kazi ambayo tumeitiwa, lazima tukue na kibali. Ukiwa kiongozi kama hauna favor, let me tell you the truth. Ukiwa kiongozi kama hauna kibali, utakuwa unasema vitu watu wanaangalia upande. Kwa sababu yale maneno unaongea haiwezi ingia watu because hauna kibali. Lakini mtu akiwa na kibali anaongea jambo moja tu, Mungu anaitia muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kifavor inapelekana pia na heshima. Ukiwa na favor lazima uwe na heshima. Sijui kama unajua siri. Unaweza kuwa unavaa nguo yako mzuri sana. Yaani unavaa high heel, unavaa dress yako vizuri. Lakini hata mtu akikuangalia haoni, yani haoni hata urembo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukosa favor. Let me tell you, favor hakuna kitu nimeangalia nikaona kwa mwanadamu kama favor. Mungu akikupatia kibali, kila mahali utakapoingia lazima ukubalike. Hata ukienda kwa watu ambao hawakujui, lazima hao watu wakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile ambacho kinakuongoza sio wewe. Unaongozwa na kibali, na kibali ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona uko na biashara, na mahali umeweka biashara pia kuna watu wengine wameweka hapo biashara. Kuna watu tu maniba wameweka biashara. Uone mtu ambaye ako na favor, wale watu ambao hawana favor wanaenda saa 12 kufungua biashara zao. Lakini yule mtu ako na favor hana wasiwasi, anajua favor iko juu yangu. Hata akifungua saa 1, customer wanaanza kuitana, amefungua. Watu wanaanza kusema si maombi ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kibali kiko ndani yake cha biashara. Ni favor. Ukifanya tu kitu kanafanikiwa. Ukiingia katikati ya watu wanakupenda. Maneno yako ukiongea yanakubalika because you have favor. Mary akapata kibali. Akawa yeye sasa ndio atakuwa mama wa Yesu. Hiyo ni kibali kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamzaa Yesu through favor. Kibali kinaweza kufikisha mahali wewe haujawahi fika. Sijui kama ninaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tunahitaji watu wa Mungu. Tunahitaji kibali. Favor. Ukiwa na favor katika ndoa yako, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali katika familia yako, hakuna chuki unaweza ona kwa nyumba, because ukiwa mama, ukiwa na kibali, lazima bwana yako akupende. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali, lazima watoto wako wakupende. Lakini ukikosa kibali, utakuwa unaona kila saa matusi, kila saa vita ambavyo hata hujafanya makosa. Unasikia tu unatukanwa bure, unadharauliwa bure na hujafanya anything. Unajiuliza, kwani nilikosea wapi? Unajua kuna mama siku moja alikuwa anatoa ushuhuda lakini aliokoka. Akasema siku moja alikuwa anaenda kwa waganga kwa sababu ya mume wake. Na kile alikuwa anatafuta, it is only favor, mume wake amupende. Akaenda kwa mganga kuchukua madawa. Mganga akamwambia, hii dawa ambayo nimekupatia ni mafuta. Usiku masaa ya jioni ambayo unajua mume wako, ile masaa mume wako anafikanga, unaoga unajipaka.
Wakati tu mume wako anabisha mlango, wewe ndio utako, asifunguliwe na watoto, unamfungulia wewe. Ukimfungulia hiyo mafuta ama hiyo dawa nimekupatia, utakuwa unapata kibali. Let me tell you. Kibali hauwezi pata kwa mwanadamu. Kibali kinapewana na Mungu. Wakati ile siku alipewa hizo madawa na akaenda kujipaka na akafanya kile mganga alimwambia, wakati mume wake aliingia tu hivi akamfungulia mlango. Nataka nikwambie, zile mangumi alipata, aligeukwa na hiyo madawa ikakuwa sasa ni mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibali hautakipata kwa mwanadamu. Kibali ni cha Mungu. Unaweza uliza watu wengine wana survive namna gani? Kwa sababu Mungu amewatunukia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza uliza wengine wanafanyanga biashara namna gani? Hawa watu kwani waishangi? Kwa sababu Mungu aliwapatia kibali katika hizo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza anzisha biashara uifunge na miezi 2 kwa sababu haujapewa kibali na Mungu cha kufanya hiyo. Unajua vitu zingine tunafanya physical. Tunafanya physical. Ukienda kuweka biashara unaweka kwa sababu uko na pesa. Unaweka biashara tu. Nataka kufanya biashara na kwa sababu niko na pesa, wacha nifungue hoteli, wacha nifungue duka kwa sababu ya pesa. Lakini kwanza utaambia Mungu, kwa hii pesa nimeomba Mungu unipatie kibali ya hii biashara ninafanya, ili nitakapoifungua ipate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaenda tu, tunaingia kwa vitu bila kuomba Mungu atupatie favor. Na imagine Mungu akupatia favor, hakuna mtu anaweza kuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Unaambiwa siku ya kwenda interview. In fact unaenda tu interview tu kwa sababu unastahili uende. Lakini kwanza utaambia Mungu, I need favor. Naomba Mungu nipatie kibali. Ninapoingia katika hiyo ofisi, Bwana unipatie kibali. Kwa hiyo interview, kile ambacho nitasema ama nitaongea, iwe ni wewe, utakuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatanguliza Mungu ili akuwe mbele yako, akutengenezee njia, akupatie kibali. Ndio unaona watu wengi vitu zinawa disappoint. Mambo inakuja inawa disappoint. Unaingia kwa ndoa inakudisappoint. Unaingia kwa biashara inakudisappoint kwa sababu ya kukosa favor. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, I need favor. Kama kuna kitu nahitaji ni kibali. Kwa sababu kibali ndicho kitafanya nikule na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ndicho kitafanya nikule na wakuu, nikae chini na wafalme. Kibali ndicho kitanipeleka kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ndicho kitanifanya kile ninachotaka. Kibali ndicho kitanifanikisha. Kama sina kibali, hakuna mahali nitafika. Kama sina kibali, hakuna chochote kitakachofanikiwa. Wapendwa, lazima tuambie Mungu atupatie kibali. Unataka kwenda wapi? You know, kuna watu hawajajua siri ya kibali. Lakini wakati utajua siri ya favor, hiyo siku ndio utaambia Mungu, I need favor. Kuna watu wametoa nyimbo, hata mimi mmoja. So ukiniona hapa nimeimba, niko na nyimbo. Lakini hizo nyimbo ziko tu hivi. Niliziweka kwa YouTube na zikafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nikasahau. Unaona mtu anaenda anaimba, anaimba tu vizuri, wimbo ukisikiza ni mzuri tu. Lakini ile wimbo kwa sababu hana favor, hakuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lakini Mungu wakati amekupatia kibali, hautang'ang'ana ati nyimbo zako zita. Ona huyu kijana alitoka nje, huyu Mrwanda. Juzi amekuja amekaribishwa Kenya kama president kwa sababu ya wimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya na anaibangi kama Wakenya vile wanaimbanga sijui aje. Huyu anaimbanga tu na kagita kake tu pole pole. Lakini alipata kibali mpaka kwa president, alipata kibali kwa wakuu katika nchi ya Kenya. Kwa nini? Kwa sababu ya favor. Favor. Kibali. Wapendwa, tunataka Mungu atupatie kibali. Hatutaweza kuhubiria watu na kufikia mioyo ya watu kama hatuna kibali. Lazima tuambie Mungu atupatie kibali. Ile kazi ambayo iko ndani yetu tutaifanya tukiwa na kibali. Tutasongeshwa na Mungu mahali sisi tumekusudia kufika kwa sababu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Favor. One day nikaona, nikatumiwa ka clip na mtu. Kuna vitu mingi sana mtu anajaribu kusoma kupitia mambo mengi. Na kuna vitu zingine tunaonanga ni kana kwamba tu ni drama ama tunaona ni kama ni michezo imechezwa, lakini ukifuatilia hiyo mchezo unasoma kitu ndani. Nikaona eti mfalme alikuwa anataka kuoa, na wakati ilifika anataka kuoa kwa sababu mke wake alikuwa amefariki. I don't know kama walikuwa wanafanya kama ile ya Esther. Na wakati huu mfalme mke wake alifariki, akatangaza katika kijiji chao anataka kuoa, na ikasemekana binti wote katika kijiji hicho waambiwe ndio waweze kujitokezesha ile siku ambayo mfalme anataka kutafuta mke. Na siku ikafika. Ona, wasichana ambao ni warembo, wasichana wazuri, wakaanza kujiandaa na nguo zile. Unajua mtu ambaye anaenda kutokelezea kwa mfalme vile anastahili avae, vile anastahili kukua, kwa sababu anataka kwenda kupata kibali. Wakavaa vizuri, wa makeups wakajipaka vizuri, lakini kulikuwa na kasichana kamoja tu, village girl, ambako hakakukuwa na shilingi hata moja ya kununua baka makeup. Haka kasichana hakakuwa kamesoma hata kizungu hakajui. Hata wakati wale wasichana weko na pesa na wamesoma, wako na madigri na madiploma, wakati walijitokeza kwa mfalme wakiwa na magari na mataksi, wengine wakipelekwa na mabodaboda, haka kasichana kalitembea miguu kwa sababu hakakukuwa na shilingi hata moja. Na alikuwa anatembea mbio ndiye afike haraka asipate mfalme kama amemaliza kuchagua mabinti. Akakimbia akapata, kwa sababu ya kuchelewa akapata mfalme akiinuka. Sasa ndiye aanze kuzunguka kuangalia wasichana, ni nani atamfurahisha. Akazunguka, kale kasichana kakafika kakiwa kananuka jasho kwa sababu ya kukimbia. Hakukuwa na shilingi hata moja ya kuchukua taksi ili afike haraka. Lakini wacha nikwambie, favor. Favor haijalishi masomo, my dear. Favor haijalishi pesa. Hapana, favor haijalishi makeups zako. Favor haijalishi kile ambacho wewe unaona. Favor ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Wakati msichana alipofika akapata sasa mfalme ndio anazungusha macho yake kuangalia yule msichana ambaye atakayempendeza. Kasichana kakafika kakasimama, kakiwa sasa kamechoka kwa sababu ya kukimbia. Wakati mfalme amechoka sasa kuangalia wasichana wote, Kiona wale wasichana ni warembo, Wanajua kuvaa vizuri high heel, Wanajua kukamata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wamejipanga sawa sawa kwa sababu wako na pesa na wanatumia hekima zao na maarifa zao, lakini wakakosa kujua ya kuwa kibali ni Mungu anapeana, haijalishi vile ulivyo. Sijui kama unanipata. Haijalishi vile unavyojiona, kibali cha Mungu kikikushukia, vile ulivyo utakubalika, mpendwa. Haleluya. Yule mfalme wakati aliona kasichana kamefika kutoka chini, vumbi imefika kwa mguu. Haleluya.
Msichana ni wa vile, ni village girl, hata kizungu hajui. Eh? Hata makeup hana, anakuja hata ni nguo anachukua na kipanguza jasho. Lakini mfalme aliangalia huyu msichana, akamwangalia toka chini mpaka kichwa, akamwambia, what is your name? Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Msichana akamwambia, naitwa Abigail. Akamwambia, Abigail, umepata kibali kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Msichana akakosa kumwamini, akamwambia, what? Eh? Na anainama karibu mara 10. Eh? Ile heshima. Eh? What? Akamwambia, yes, you have found a favor to the king. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kibali kwa mfalme. Wale wasichana ambao walikuwa wamejipaka makeups na ma high heel, eh? Na nguo unaona za princess vile wanavanga, wakajiuliza, what is going on here? Huyu msichana anawezaje pata kibali kwa mfalme? Na sisi ndio tunajulikana, sisi ndio tuko na mahigh heel, sisi ndio tuko na masimu kubwa, sisi ndio tunajua kizungu, hey, sisi ndio tuko na ma makeup. Huyu ni nini ako nayo? Kwa nini ametushinda? Wakakosa kuelewa he is a favorite in the name of Jesus. Nataka kusema kibali cha Mungu kikiwa ndani yako usiogope. Sijui kama ushaijua ukiwa na kibali na wakati hauna. Sijui kama unajua. Mimi ninajua wakati kibali kiko juu na wakati kimeondoka. I know. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Because ukiwa na kibali unaonanga vitu vinaenda vile unataka. Ukiwa na kibali unaonanga vitu zinajipeleka vile wewe unataka. Maana ni favor inafanya kazi, sio wewe. Kwa hivyo favor hautang'ang'ana na vitu zingine mpendwa. Favor hautalala ujiulize kesho nitatoa pesa wapi? Kutakuwa aje? Utajua because I have favor. Kesho nitakapoamuka lazima Mungu atanitumania. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hauishi maisha ya kujisumbua. Hauishi maisha ya kujing'ang'ania maisha yako. Unajua kwa sababu uko na kibali. Kibali kitakufanyia kazi. Eh? Kibali kitakufanyia kazi. Kibali kinafanya upewe pesa hata kama hujaitisha. Sijui kama unanipata. Eh? Kinafanya upewe pesa hata kama hujaitisha pesa. Mtu anakuja na kuambia, Mary, nimekubariki na hii 1000. Unafikirianga unapewa kwa nini? Eh? Unafikiri unapewa kwa sababu ya vile wewe ni mrembo? Eh? Unapewa kwa sababu uko na kibali cha kupewa. Kuna watu wanang'ang'ana na maisha kwa sababu hawana kibali. Mpendwa, nataka ujizungushie na yaani ndani yako uangalie, niko na kibali masina, na hii kibali kinaweza toka wapi? Siku moja nilikuwa na duka kubwa ya cosmetic Nairobi, Utawala. Kakuja ikafagiliwa na COVID-19. Na mahali pale ambapo nilikuwa ninafanyia biashara palikuwa na cosmetic kama 5. Mafuta yangu ambaye nilikuwa ninauza mafuta ya Tanzania na Uganda ya kujipaka kama wale wengine. Lakini let me tell you, hiyo biashara isipokuwa ni venye sasa hiyo COVID-19 ilikuja ikafanya vitu vile zilifanyika, mimi nilikuwa na kibali ya hiyo biashara. Mpaka watu ambayo walikuwa tunafanya nao katika hiyo area wakaanza kusema naendanga kwa mganga, nafanyanga na madawa, na mimi mguu wangu hata sijui kwa mganga ni wapi.
Lakini kajua ya kuwa wakati ambapo unapata kibali, watu lazima watakosa kukuelewa. Umenipata? Ukipata kibali, watu hawatakuelewa, watakuwa naona vitu ambavyo vinafanyika kwako ambazo sio za kawaida. Glory to God. Kibali kikafanya siku moja nifike Tanzania. Unajua vitu zingine mpendwa, usifanyange unaona ni wewe. Unaona ni yule anako ndani yako ndiye anafanya kazi. Kibali kikafanya nifike Uganda. Kibali kikafanya mimi Mary, kwa sababu tu ya hii uimbaji, Mungu akanipatia tu favor, kibali tu, nikaenda mpaka Burundi. Sasa ile kibali ambacho kinafanya kazi ndani yako, hicho ndicho unastahili mpendo uangalie sana. Maana hiyo kibali ndicho kitakupatia kile unachohitaji. Ingekuwa ni wewe ningekuwa nasema amen, kwa sababu hicho ndicho mimi ninataka. Haleluya. Utakuwa unafika mahali watu wanaanza kusema, kuna vitu zingine unafika ushago, unaona ushago, kama hauna kibali utajua na ushago. Acha nikupatie siri. Kwa sababu ushago si mahali unaendanga kwa wingi. Unaendanga wakati ambapo umepatikana, ama wakati kuna sherehe, ama wakati kuna hizo vitu zingine. Lakini wakati unaweza fika ushago, uone hata hakuna mtu ako na shughuli na wewe. Hata waoni kama wewe ni mgeni. Hata waoni kama wewe umekuja yani hawakuoni, wanaona wewe tu ni vile tu wanakujua. Yani hauwezi hata karibishwa. Let me tell you favor. Siku moja nilifika kwetu nyumbani, mpaka watu wa kijiji tu, utakuja kulala kwetu. Yani unaona huyu anataka ukule zake, huyu anataka kukuletea chakula yake, huyu anataka ufike kwake. Na huyu, yani unaona kila mtu anakutaka. Kila mtu anakutaka. Kwa sababu ya favor, my dear. Favor. Zile ndoto uko nazo zitafika mahali unataka kwa sababu ya favor. Na ukiwa na favor, my dear, usikuwe na uoga. Mimi nilitolewa na Mungu Nairobi nikaletwa Eldoret, ambapo sikukuwa ninajua mtu yeyote. Mtu yeyote. Sikukuwa na namba ya mtu ya simu ambaye ningempigia ninakuja Eldoret, ningojee town ya Eldoret ninakuja. Lakini nilitoka Nairobi vile ambavyo Mungu alinielekeza, nikakuja nikakaa kwa hoteli ambapo sijui the next day vile kutakuwa. Na nimeobey Mungu kukuja Eldoret, na sina rafiki na sina yeyote ambaye ninajua Eldoret. Na Mungu, kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa kimeniongoza, wakati nilifika, in fact wakati nilifika hoteli ya Nyathiru, sikuwa najua mwenye Nyathiru ni nani. Nilikuwa nimekaa kwa kiti hivi, kwa sababu ya zile shilingi zimebaki kwa mfuko yangu, ninashindwa nikule ama nibakishe, nibuy credit kukiumana, nipigie watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na 200 peke yake na ni siku ya tatu. Nimebakisha. Na nimeambiwa enda Eldoret. Ukifika huko nitafanya vile nataka kufanya na wewe. Umekaa kwa hoteli pesa imeisha. Hii 200 umefika, umeenda kwa hoteli umekaa, haujui kuenda ama ni kurudi ama ni kufanya nini. Sasa unajaribu kuuliza, niitishe chai na hii 200, na nikiitisha credit, nikikosa credit kukiumana, Mungu wangu nitafanya nini na sijui yeyote. Nikiwa nimekaa hapo, mwenye Nyathiru akakuja akaniambia, habari mzuri, nimeona wewe ni mgeni wetu, umekaa siku 3 hapa na nimehisi ndani yangu nikubaie breakfast. Nililetewa full breakfast ambayo hata sikuwa nimekula kutoka niingie hiyo hoteli. Nilikuwa nakula tu chai na mandazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo favor ikanitetea vile ambavyo tuliongea. Yani aliniuliza maswali, Roho wa Mungu akaniambia mwambie hivi. Akaniambia wewe ukae hapa mpaka ile siku wewe Mungu atakutoa hapa. Tutakusimamia kukula, tutasimamia kulala.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata those days ambazo ziliisha, Mungu akanitumania na ile njia alitumana. Kutoka wakati ule, nataka niwaambie ndio mjue kibali. Sijui kama nitaongea hii maneno tena ya kibali, lakini nataka nikwambie kupitia ile kibali ambacho nilikuja nacho, hiyo kibali from that day ndio imenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kutoka nikuje Eldoret sijawahi ajiriwa kazi. I'm sorry to say this. Si kazi nimeajiriwa. Nimeajiriwa tu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijaajiriwa na mwanadamu. Kuna mahali umeona kama nimepalala? Eh? Yes, of course. Sema hiyo na useme tena niko smart. Kwa sababu niko na favor. Kama singekuwa na favor ya Mungu, ningekuwa natembea miguu tupu, ningekuwa na aibu. Lakini kwa sababu niko na favor na ninajua yule ambaye amenipatia kazi, siko hapa kwa sababu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. No, siko hapa kwa sababu ya mwanadamu, na kazi yangu ikiisha hapa atanipeleka mahali anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ya, siko hapa ili nifurahishe mwanadamu, ama siko hapa ili nikae hapa kwa hii kiti. No, niko hapa nikingojea makusudi ya Mungu afanye kile anataka na mimi. Akimaliza anipeleke mahali anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilifanya nikuje Eldoret. Na kiniambia kazi yako imeisha ili ulienda kufanya, urudi Nairobi, hivyo ndivyo nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanya wapendwa tukose kibali kwa sababu tunataka kung'ang'ana. Tunataka kufanya na mawazo yetu. Tunataka kujipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tujiongoze. Lakini hatuambii Mungu fanya vile unataka na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiambia Mungu fanya kile unataka nifanye na mimi, na yeye atafanya kile anataka kufanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Favor. Kibali. I don't know. Sijui nitakwambia nini mpendwa. Sijui nitakwambia nini. Nikianza kuongea mambo ya kibali, kule nimeona Mungu akinifanya tu favor, mimi mwenyewe ninaweza ongea mengi. Mengine hata ninaweza ongea nitoe machozi kwa sababu ya kibali. Mtu anakuja tu anakupatia 20,000. Haujamkopa? Anakuja tu anakuambia tu, Sister Mary, nimesikia nikubariki na hizi. Kuangalia unapata ni 20K. Na si ati kazi umeenda kufanya, si ati kazi umeenda kung'ang'ania, ni favor. Ni Mungu tu amekupatia kibali. Unasikia mtu amekuja akwambia, Mary, enda saruni, mimi ndio nitakulipia. Kibali. Enda utafute kakiatu kazuri nitakununulia. Kibali. Kama hauna kibali, let me tell you, hakuna mtu anaweza toa shilingi yake kwa mfuko hivi akupatie. Mimi sijui kama mnanipata. Hiyo ndio mimi najua. Kama hauna kibali, hakuna mtu anaweza toa shilingi yake kwa mfuko akuambie shika. Lakini kwa sababu umebeba Mungu ambaye amekupatia kibali, watu wanatoa bila kujua. Hey. Watu wanatoa bila kujua. Unapata ushapewa kwa sababu ni kibali kinakutetea. Glory to God. Watu wapendwa, ninapomalizia, hatufai kung'ang'ana. Kile tunastahili tuambie Mungu, give us favor. Katika ile biashara unafanya, kwenye kazi ambayo unafanya, ambia tu Mungu, kile ninahitaji ndio hii biashara ifaulu ni kibali. Kile ninahitaji ndio Mungu nipeleke to another level ni kibali. Kile ninahitaji kupelekwa kwa promotion nyingine katika hii kazi ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na kibali, mambo yote inaenda ikijifungua. Njia zinaenda zikijifungua. Bwana Yesu asifiwe. Mambo inaenda ikifanyika kwa sababu ya kibali ambacho kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila wapendwa, tunataka tuambie Mungu, ambayo imekuwa ni maombi yangu.
Wakati nimekuwa katika mlimani, nilikuwa naambia Bwana, I need favor. I need favor. Sijui kule mimi unanipeleka. I need favor. Sijui tunapelekana na wewe wapi. I need favor. Sijui nitaenda kukaa na kina nani. I need favor. Sijui Mungu mpango wako na mimi ni nini. I need favor. Hiyo ndiyo maombi yangu. Ninahitaji kibali, maana sijui kule ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kule unaenda, unahitaji kibali. Haujui Mungu ni mpango gani ako nayo na wewe. Unahitaji tu kibali. Kibali kikutengenezee njia, kibali kikuongoze. Hicho ndicho unahitaji. Using'ang'ane na kitu ingine. Usiende kujitafutia kibali kwa waganga ama kwa wachawi. Watakupatia kibali fake. Hiyo ndio watakupea, maana hao sio Mungu. Joseph akakuwa prime minister kwa sababu ya kibali. Mfalme akampatia uongozi wote katika ikulu kwa sababu ya kibali. Mungu anaweza kupatia kibali mpaka unaona unakubalika, mpaka kwa watu ambao wewe mwenyewe kama umekaa nao chini hivi unatetemeka, unashindwa, hawa ninafanya nao nini hapa? Maana hata ujikubali kama unaweza kaa na watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Tunang'ang'ana na mambo na vitu dunia hii kwa sababu ya kukosa kibali. Lakini kibali kikiwa juu ya maisha yetu wapendwa, hatutang'ang'ana na mambo ambayo tunang'ang'ana nayo. Ambia Mungu asubuhi hii ya leo, nimeng'ang'ana na vitu kwa sababu ya kukosa kibali. Nimeng'ang'ana na hii biashara kwa sababu ya kukosa kibali. Nimeng'ang'ana kupitia hii ndoa kwa sababu ya kukosa kibali. Naomba Mungu unipatie kibali niweze kukubalika, niingiapo nitokapo, niwe na kibali cha kuniongoza katika jina la Yesu. Mpendo, ukiwa na kibali, hata kama utatoka hapa uende airport, unataka kufika ng'ambo na Bwana anataka ufike, haijalishi vile ulivyo, hata kama hauna passport. Nataka nikwambie, utapata kibali, utajipata uko ndani ya hiyo ndege. Sijui mimi ninaongea na nani. Sijui ni nani huyo Mungu alikuwa ameandalia hii neno. Hata kama hauna passport, Mungu akitaka ufike America, I want to tell you, nothing possible. Utafika. Kwa sababu kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha yako, watu watakuwa wanashindwa. Kwani huyu maisha yake inakuanga namna gani? Hauna pesa, lakini unakanga tu smart. Unakanga tu kishine. Na una hata shilingi kwa mfuko, lakini watu wakiangalia wanaonanga milionea. Watu wanaonanga wewe ndio unastahili uwasaidie, uwakopeshe pesa na hauna. Ni favor. Mpendwa, favor sio pesa. Favor sio hekima ya masomo. Favor sio urembo. Favor Mungu akikupatia vile ulivyo wewe, vile ambavyo unakaa. Can you imagine? Mtu anachukua kifunguo yake ya gari, anapea mtu hivi, Yeye atembee miguu, yeye akupatie kifunguo ya gari, utembee na gari. That is favor, my dear. Mtu anachukua title ya shamba, anakupatia, Anakupatia hivi title. That is favor. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni favor. Usifikirie ati huyo mtu amechukua hiyo kitu akakupatia kwa sababu umeomba sana. No, ni kwa sababu uko na favor ndani yako. Hiyo ndio inakuitishia vitu. Favor inakuitishia pesa. Favor inakuitishia mashamba. Favor inakuitishia maploti, magari. Hiyo ndio tunahitaji. Tunapotumikia Mungu, wapendwa, ambia Mungu tu kila ninahitaji ninapokutumikia, it is only favor. Favor. Ninapowekelea mgonjwa mikono hivi kwa sababu niko na kibali, mgonjwa anaamuka anapona. Favor. Unapowekelea kiwete mikono, kiwete kinaamuka kinatembea because of favor. Bwana Yesu asifiwe. Kile Tunahitaji tukitembea na favor ya Mungu ndani yetu. Nataka nikwambie mambo itafanyika, signs and wonders. Watu watashangaa wakiuliza, huyu ni nini? Kwani kumefanyika nini? Ameomba Mungu mgani? Huyu anafanya miujiza namna hii, huyu amefanya, kwani kumegeuka, kumekuaje? Na watu hawajui. Ukipata kibali, kila kitu ambacho unafanya kinakubalika. Kila kitu ambacho unaanza katika mikono yako kinakubalika, kwa sababu Mungu ameachilia kibali ndani ya maisha yako. Ukienda kila mahali, hata kama kulikuwa na favor, kulikuwa na vita, watu wanasema hatutapigana kwa sababu huyu kiongozi amefika, kwa sababu Mary amefika, kwa sababu Jane amefika, tumpatie heshima kwa sababu ni mtu ambaye ameheshimika. Ukienda mahali kuna magonjwa, yani kwa sababu kuna favor na favor ya Mungu iko juu yako, magonjwa yanatoweka hata kabla haujaomba, because the favor of God is rabozeketayanda. Nataka uamuke uambie Mungu, Bwana, ninataka kibali. Hakuna kitu kingine nitatembea nacho kwa mataifa, nitatembea na kibali cha Mungu. Hakuna kitu kingine kitafanya tukule na wafalme. Kile kitafanya ukule na wafalme, it is a Lord in the name of Jesus. Ni kibali peke yake kitakukarisha na wafalme, ni kibali peke yake kitakuongoza kwa wakuu. Hicho ndicho kinahitajika katika jina la Yesu. Kama hauna kibali, mpendwa, utastruggle katika biashara. Kama hauna kibali, utastruggle katika hiyo kazi unafanya. Kama hauna kibali, hakuna mahali utafika. Ambia Bwana asubuhi ya leo, I need only favor. Hey, wakati Mary alipata kibali, mwandiko inasema Mungu alimpe mimba akaweza kubeba mwana wa Mungu. Kibali kinaweza kuchagua katikati ya watu wote. Mungu akutumie na njia kubwa. Mwambie Bwana, I need favor. Favor, favor, favor. Oh, Ramashanda.
Hallelujah.
Ninaposimama mbele ya watu unapata kibali.
Kibali chako Bwana,
Ninapoongea mbele ya watu unapata kibali. I need favor, God. Kwa biashara yangu nipatie kibali.
twahitaji kibali Yesu.
Kwa uimbaji wangu nipatie kibali.
Kababao, twaomba kibali Yesu.
Kwa uhubiri wangu wa huduma yangu nipe kibali. Kwa familia yangu Bwana nipe kibali.
Rikababausa ya Lord, kibali chako Yesu, kibali chako,
Nipe kibali kwa watoto wadogo. Nipe kibali kwa watu wakubwa. Nipe kibali kwa biashara zangu.
kibali chako Bwana, kibali chako Bwana Amerika Baba, kibali
Nipe kibali ya pesa. Nipe kibali Bwana ya kukaa na wafalme. Nipe kibali mahali popote nitakapokanyanga na miguu yangu.
kibali chako Rabi, kibali chako Bwana, chako, kibali chako Bwana kikashuke Bwana, kibali chako Yesu, kibali chako Bwana kiniinasi chako na tukubalike naomba
Nipate kibali mahali popote nitakapoenda. Niende na kibali chako. Kibali chako Mungu ndicho ninahitaji. Kibali wakati Mungu, maandiko inasema Joseph wakati aliingia katika Misri, kibali chako Mungu kilikuwa juu ya maisha yake.
ikababa
Kibali chako kikabadilisha kila jambo.
kibali chako
Oh, I need favor, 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 favor.
Fire Lord, kibali chako kwa uimbaji kibali chako Yesu
Oh my Father, locate me with your favor. Have mercy upon me.
Baba, kibali chako ikababosaya kibali chako
Have mercy upon me, Lord. Have mercy. Have mercy upon me. Kibali, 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 kibali cha Mungu kikawe juu ya maisha yangu.
Bwana kwa nyumba hii, kibali chako Yesu, kibali chako Masia, ikarababa.
Kibali chako Bwana kikaniongoze. Kibali chako kikanitengenezee njia.
Need favor, Lord. We need favor, Jehovah.
Kibali chako kikanifungulie milango.
We need your favor, Lord.
Kibali chako Bwana.
Yes. Kibali chako kishuke.
Zakatayano rekatayana rimazeketerere rikarararabo rimazekeyano rikatoriana.
Oh, ikaba. Yes. Kibali chako.
Kibali cha Mungu ikiwa juu ya maisha yako hautang'ang'ana.
Yes, akababa. Iyelelele. Kibali chako Baba.
Shateteta repokotobo rikotorima rekatozika ribozekete rikosialama.
Yes, akaba. Shusha Bwana, shusha kibali chako kikanini empty Baba.
Hey, favor, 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 favor of God be upon us this morning.
Hakika I need favor, Lord. Favor, Lord. Favor us, Lord. Favor us, Lord.
Hey, shantarararara.
Us King. Thank you, Father, Lord. We need your favor, Lord.
Mazeketa yaraba. Ambia Bwana kupatie kibali.
Twahitaji Bwana kibali, kibali chako Yesu, kibali chako Rabi, kibali chako Masia, kibali chako Baba, kibali chako Yesu.
Pale unaposimama mbele ya watu unapata kibali. Oh, shalelelele. Favor, favor wherever you are. Favor, favor be upon my My life.
Shuke Baba.
Favor of God.
Favor, Lord.
Favor of God.
We need your Lord.
Rekererererebo.
Oh, Lord.
Rekererererebo.
It is.
Rekererererebo.
Oh, yes.
Rekererererebo.
My Father.
Rekererererebo.
Rikababa.
Rekererererebo.
Rikababa.
Rekererererebo.
Yes, Lord.
Rekererererebo.
Oh, Lord.
Rekererererebo. Favor of God.
Take us, Lord.
Yes.
Favor us, my Father, Lord. Favor us, King. Oh, favor us, Jehovah.
Thank you, Holy Spirit of God.
Need your favor, Lord.
Oh. Ambia Bwana,
Need your favor.
kuna nguo ulivalishwa katika ndoto, nguo ya rejection, the spirit of rejection. Hakuna kitu cha maana kinaweza fanyika katika maisha yako. Hakuna kitu cha maana kinaweza onekana katika maisha yako. Ambia Bwana, ile nguo ambayo nilivalishwa ya rejection, ninaiondoa, ninaivua katika jina la Yesu.
Tikababa. Oh, Sakababa.
Every spirit of rejection ukaivue katika jina la Yesu.
Sakababa.
Uambie Bwana, nimevua every spirit of rejection katika maisha yangu.
Sakababa. Need your favor, Lord.
Ninataka kibali chako kiwe juu ya maisha yangu.
Tuondoe Bwana. Twataka kibali.
Chochote nitakachokifanya kitaweza kufanikiwa katika maneno yangu.
Sakababa.
Bwana, yataweza kusikika kwa sababu ya kibali. Kibali cha Bwana kitakuwa juu ya maisha yako.
Yes,
Kibali cha Mungu kitakuongoza wherever you go.
Zikababo kibali chako Bwana.
Kibali cha Mungu kitakuwa pamoja na wewe.
Ikababa zakababo saya, Lord. We need your favor, Lord. Ikababa zandababo King Jehovah.
Oramashendererebo rekatarababosaya rimasheketererebochialaba rakarababababo rakarabababo shekerere rikarababosaya.
Ikababa zekiririririribo saya, Lord. Ikababa King Ikababo saya, Lord. We need your favor, Lord.
Mwambie Bwana,
Ikababo saya, lead us, Lord.
your favor.
We need your favor, Lord.
Reketerere rimamamamama sheketerere ribababo shandarababosa.
Lead us, Jehovah. Lead us, mighty King.
In the name of Jesus, the name of Jesus.
We need your favor, Lord. Isakababosaya
Bwana, tunaomba kibali, tunaomba kibali chako,
Kibali Bwana, kibali chako,
tunaomba kibali Yesu.
kibali mas.
Wewe ni mwaminifu Bwana,
Yes.
wewe ni mwaminifu,
Asante Bwana,
tunakuhitaji Yesu.
asante Yesu.
Hata wakati Yusufu aliuzwa na ndugu zake, alipouzwa Bwana alipata kibali.
Saka ako Bwana,
Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba kukubalika na wewe Bwana. Ukitukubali tutakubalika na watu. Bwana, tukubali asubuhi ya leo. Naomba unikubali asubuhi ya leo. Naomba nipate kibali machoni pako Bwana. Naomba kupata kibali Bwana. Tunakutaka asubuhi ya leo.
zakababo kinzakababo.
Tunakutaka wewe asubuhi ya leo.
Twakuhitaji,
Bwana, tunakutaka wewe asubuhi ya leo.
twakuhitaji Bwana ji.
Tunakutaka wewe.
Hatuwezi pasipo wewe Bwana, hatutaweza Yesu.
Tunaja na wewe sana Bwana. Mioyo yetu iko wazi asubuhi ya leo. Tumekuja hapa maana tunaaja na wewe.
Baba, tunaja wewe Bwana Yesu.
Tunaaja na wewe Yesu. Ninaja na wewe. Ninaja na wewe.
Ni wewe Yesu,
Ninaja na wewe Yesu.
Yesu,
Naomba kibali chako Bwana.
kibali chako Yesu.
Ribo shakatalamayante. Rikatalamayante rebo.
Asante Bwana,
Ninaja na wewe asubuhi ya leo. Ni wewe ninakutaka asubuhi ya leo.
nashangaa Bwana ukuu wako, nashangaa Bwana,
Mioyo yetu iko wazi asubuhi ya leo.
nashangaa
Tumekuja Bwana, tuhudumie. Tuhudumie Bwana.
elewa ukuu wako,
We need you Jesus.
twashangaa Bwana
We need you Jesus. We need you Lord.
ukuu wako.
Nakuhitaji zaidi Bwana. Ninaja na wewe. Moyo wangu unakutamani asubuhi ya leo.
Yesakababo Usaya Lord,
Rikashatalamoyante.
Sikababo Saya Lord,
Rikatalabo zeketele mayanda.
Saya mighty.
I need you Lord.
Rikashatalabababa.
Shikababosa, Lord.
Mekatalamayanterebo.
Oh, twashangaa Bwana ukuu wako.
Rikashatalabababa.
Ikababosa.
Worship you, Jesus.
We worship you, Lord.
Rikashantalabo. Rekashatalamayanda. Rikeshetelemayanda. Shekatalamamama. Makatalamayanterebobo. We worship you, Lord. Rekashatalabamama. Meketeremayan. Rimayanterere. Rikashatalama. Mina shangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Mina shangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Mina shangaa
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia.
Mina shangaa
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako
Baba
yanizidia sauti zote ninazosikia.
Mina shangaa
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako
Tena
Baba
yanizidia sauti zote ninazosikia.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu,
Yako, neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru, nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru, nimejipata,
Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru.
Nimejipata,
Nimejipata
wekashatalabo,
ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko.
Neema yako,
Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu,
maana wayatenda,
maana wayatenda kwa upendo.
Yale umefanya,
Yale umefanya Baba,
ni kweli umefanya,
yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Ni kweli Bwana, Yale umesema yote ni kweli, Yale umesema kwangu yote ni kweli, sina mashaka na wewe Bwana.
Thank you, Jehovah Nisi. Bwana katika matendo.
Hey, nimejipata ndani ya upendo wako. Wekashatalaboyanda, wewe Bwana ni mwaminifu, yale umesema yote ni kweli. Rekashatalaboyanda, ahadi zako ni za kweli Bwana, wewe ni mwaminifu. Asubuhi ya leo tumekukusanya hapa Bwana, tumejikusanya asubuhi ya leo, maana Bwana wewe ni mwaminifu. Rekashatalaboyanda, tunakuhitaji Bwana, twahitaji upendo wako asubuhi ya leo. Rekashatarabaganda, wewe ni mwaminifu Bwana, asubuhi ya leo wewe ni mwaminifu. Moja wa jina lako unaitwa kuaminika, na asubuhi ya leo tunajisalimisha kwako, tunaja na wewe Bwana. Asubuhi ya leo mioyo yetu inakuhitaji, tunaja na wewe, tuko na haja na wewe, mioyo yetu iko wazi Bwana. Hey, shatalabozika makatalamayanda, nakuhitaji.
Asante Bwana.
Wewe ni wa ajabu, Wewe ni wa ajabu Bwana.
Wewe ni wa ajabu.
Shakarabaganda, wewe ni zaidi Bwana ya vile nilivyoambiwa juu yako. Upendo wako ni wa ukweli, wewe ni zaidi Bwana. Rekashatalabayande, shakarabaganda, wewe ni mwaminifu Bwana. Ikashatalaba, Unastahili Yesu. Rikatalabayanterebo. Wewe ni mwaminifu Bwana asubuhi ya leo. Hakuna kitu kinaweza kupunguza uaminifu wako kwa maisha yangu. Hakuna Bwana kitu kinaweza kupunguza uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Ahadi zako ni kweli na ni amina. Wewe unaweza. Rekashatalama. Wewe uketie juu sana Bwana. Hey. Wewe uketie juu ya yote. Wewe ni mwaminifu sana Bwana.
Bwana Yesu.
Wewe uketie juu ya vyote. Wewe ni mwaminifu Bwana. Rebo shakalabayante. Rimo shakatalababa. Mekatalamo yanterere. Shakalama yante. Ribo sheketerere. Rikatalama yantere. Shikaramaya. Wewe ni mwaminifu. Hakuna kitu chini ya jua kinaweza punguza uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu. Sizoni zote wewe ni mwaminifu. Kwa majira yote wewe ni mwaminifu Bwana. Hey, shakarabaganda. Wewe ni mwaminifu Bwana. Rebo shakatalamayante. Shekere mayanta. Rikatalabosikaramayante. Rimo shakatalababa.
Worship you, Lord.
Wewe ni mwaminifu.
Magnify you, Lord.
Wewe ni mwaminifu.
Desire, Lord.
Mmoja wa jina lako unaitwa kuaminika.
Ndio Bwana Yesu. Yes, my God.
Yeah.
Zikababu.
Shakarabayante.
Uyakababu.
Yeah, shakatalababa. Reboshetelebo. Mekatalabayanda. Wewe umetukuka Bwana. Rebo shatalabayante. Rikatalamayante zikarabaganda. Eshetere. Wewe umetukuka Bwana.
Sadababu Zaya, Lord.
Shetarababa.
Hikababu Zaya King Jehovah Nisi.
Shakarabaga.
Glory Kababu Jehovah.
Oh. Rekatalabayanta.
Isa Kababu Zaya Lord. Asante.
Shekerima.
Ula Kababu.
Rekashatarama. Wewe uketie juu.
Yes, Kababu.
Shekarabagante.
Kababu.
Unastahili Yesu, mwana kondoo wa Mungu.
Kababu Lord. Tembea nasi Bwana.
Rekashatalabaya. Rebo shakaraba.
Zikababu.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe Ya vyote.
Ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Oh! Rebo shakara. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa zizikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Rebosha baba baba, wewe uketie juu sana, rekashatalaboyante. Oh, rebosha Reboshakatalaboyanda, wewe uketie juu sana, ibosheketelebayanda rikashatalabayanda.
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Oh, makatalaba. Hey. Oh, wewe ni wewe peke yako Bwana uketie zaidi ya vyote.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Rebo shakarabayantu. Hey. Oh. Rebo shakatalabaya. Hey. Wewe
Wewe uketie
uketie juu sana Bwana.
ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Oh. Hey. Oh. Rebo shaka makatalaboyante. Bwana, tunatangaza ya kwamba wewe ndiyo Bwana uketie juu ya vyote, uketie zaidi Bwana. Shakatalabo, wewe uketie juu Bwana, wewe ni zaidi ya yote.
We worship you, King of the glory.
Rekatalababa reketeleboyanta, wewe uketie juu sana, wewe uketie juu sana, wewe uketie juu sana.
We glorify your holy name. Thank you, King of the glory. Wewe Bwana wa majeshi.
Hey, robo sekerebaganda, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu.
Ikababao, sifa zako Bwana.
Pokea ibada hii Bwana, pokea ibada hii, pokea ibada hii Bwana.
Ikabababa, ikabababa, isakababa, ikababolwa, zikababosaya Lord, ikabababa, isekebebebebe, Lord, ikababosinterere.
Rekatalabo zekerebaganda, reketelebozika, rekatalabayanda. Wewe uketie zaidi, wewe uketie juu ya vyote, wewe ni zaidi ya vyote Bwana.
My Father, King Jehovah.
Hatuwezi kukulinganisha, hatuwezi kukufananisha.
Yes, Akababao. Thank you, Father Lord. Thank you, Jehovah Nisi. We give you glory.
Rabo shekere baba, reketelebo yandarabo.
Twakupa sifa Bwana. Utukuzwe Mfalme. Mwenye sifa utukufu ni wewe Bwana.
Hakuna kama wewe. We worship you Jesus.
Metawala Jehova, metawala Masia, katika uweza wako, katika nguvu zako Rabi.
Rekatalabo yanterebo, rekachatarabaganda, oribo shekerebaganda,
Ikabababa, izikiriri, ukabababa.
shekerebayandarabo.
Thank you, Father Lord.
Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu, unaitwa Mungu.
Twakutukuza Bwana, twakupa sifa Baba, twakuinua Yesu.
Hey, Jehova, haujawahi badilishwa na majira, haujawahi badilishwa na majira.
Ikabebe.
Majira yanakuja yanapita, lakini wewe hujawahi badilika Bwana. Jina lako unaitwa Mungu. Rebo sekerebaganda, uketie juu sana, juu ya vyote Bwana, juu ya vyote, wewe ni zaidi. Rekatalabo yanterebo ikashatalababa.
Iziki ni wewe uketie juu ya sifa zetu Bwana.
Ni wewe Bwana, wimbo zetu zikakato, nyimbo zetu zikakubalike kwako Bwana.
Rikashantalaboyante. Eh. Rikatalaboyanterebo.
Baba, tuomba Yesu ikababa.
Ikubali Bwana. Eh, riboshekerebaka.
Pokea sifa, pokea ibada yetu, iwe ni manukato kwako,
Rikashenterebo. Rikashatalaboyante. Eh. Rikashatalaboyante.
manukato.
Rikashantereboyante.
Sadaka zetu zikapokelewe, sadaka zetu zipate kibali mbele zako, ibada yetu ipate kibali mbele
Rikababusayalo.
Ribosheketerebayante.
zako, iwe manukato mbele zako,
Yeah.
Sikababusitidididididi.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe
Lord, sweet aroma. May it rise
Baba,
manukato.
iwe manukato mbele zako.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zikae kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
yes, Lord. Baba,
Wewe
Wewe uketie juu
ya vyote
sifa hizi zikae
rebasheke
kitini pako
kitini pako, wimbo huu ukawe manukato,
manukato, manukato,
manukato,
manukato, manukato, eh.
manukato.
Thank you, Lord.
Thank you, Father Lord.
Bwana, tunakuabudu.
Zika twakuinua Yesu.
Pokea sifa hizi,
Yes, my Father Lord.
pokea sifa hizi Bwana.
Tukuka Jehova.
Hakuna kinachoweza kunizuia kuperform my duties to you, my maker.
Oh, Zakababa. Oh, hakuna kuzika Baba.
Hakuna Bwana kinachoweza kunizuia kuperform my duty to you, my maker.
Uzika Baba. Ikababa Lord. Yes, Lord. Jehovah.
Rekashatalabaganda.
Tikiribobola. Yes, Zakababa.
Nimekuchagua wewe katikati ya vitu vingi.
Yes, Lord.
Nimekuchagua wewe Bwana, ndiposa niko hapa asubuhi ya leo.
Jehovah Nisi. Oh Lord.
Nimekuchagua wewe,
Unatosha Baba.
Ibada yetu ipate
nimekuchagua wewe asubuhi ya leo,
Unatosha Mfalme.
iwe kwako kama
nimekuchagua wewe asubuhi ya leo, nimekuchagua wewe Bwana.
Unatosha Baba. Yes, Lord. Oh yes, Lord.
Niliamua kukufuata wewe.
Uzakababa.
I renew my covenant today, Lord, that I may serve you the rest of my life.
Yes, to you, Lord. Jehovah.
Shakarabaganda. Nimekuchagua wewe katikati ya changamoto.
Yes, Lord.
Nimekuchagua wewe Shakarabaganda. You alone Bwana, ni wewe unanitosha.
Tamanio la moyo
Wewe unanitosha.
Tosha Bwana.
Unanitosha Bwana.
Tosha Yesu.
wewe zaidi ya yote.
Zaidi ya yote Bwana, unanitosha.
Wewe ni Mungu. Tosha Baba.
Upendo wako unanitosha.
Watosha Baba.
Upendo wako Bwana umekuwa mwingi kwangu, nashindwa kujizuia Bwana.
Unatosha Bwana wangu. Hatuna mwingine Yesu.
Rekashataraba
Izikawabosaya Lord.
rikatarabayanda sheketerebaganda rikashatarabaganda.
Wikinderebobosaya Lord. Zikawabosaya King. Oh, thank you.
We long for you.
I will perform my duties to you, my maker.
Oh Lord Jehovah.
Hata katikati ya changamoto.
Yes, Lord.
Yes, Lord. We are here to honor you, Lord.
Here to hear Sakaba.
We are here to honor you.
Dear Lord.
Unastahili Bwana.
Stahili
Wewe uketie juu ya vyote.
Bwana vyote.
Wewe uketie juu ya vyote Bwana.
Yote Baba.
Ni wewe tumekuja kuabudu.
Jehovah.
Sifa hizi Bwana zikufikia asubuhi ya leo.
Zako. Oh yes, Lord.
Rekashatara.
Shikababo Lord.
Nimekuchagua wewe.
Oloka Baba, Sande Bwana.
Wewe ni mwaminifu sana.
Tosha Baba.
Wewe ni mwaminifu sana Bwana.
Unaweza Yesu.
Shekatalabosi.
Zikababo.
Reketeraboyante.
Kababayo.
Shakaraba.
Zikababo.
Unastahili Bwana. Unastahili Yesu.
Kababa Lord.
Tumekuja kukupenda Bwana.
Na kwa weza
Tumekuja kukupenda tu Bwana.
kukupa sifa Yesu.
Nimekuja tu kukupenda asubuhi ya leo.
Kababa.
Nimekuja kukupenda asubuhi ya leo.
Oh Lord, Kababa.
Reka shatalabaya.
Thank you, Lord. Give you glory.
Bwana, moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda asubuhi ya leo.
Uzikababa. Jehovah Nisi.
Nina kiu na wewe asubuhi ya leo.
Yes, Lord. Jehovah.
Thank you Lord.
Thank you, Lord.
Thank you Jesus.
Sunday Bwana.
Pokea sifa na utukufu.
Yes, Lord.
Sante kwa sababu ya kuturuhusu hata leo Bwana kukua katika madhabahu yako.
Yes, Lord.
Uinuliwe na hata uabudiwe. Pokea sifa za mioyo yetu. Tumekuja kukutukuza, tumekuja kukuabudu, tumekuja kuwa na uhusiano na wewe, tumekuja kukupenda. Mioyo yetu inakutamani. Thank you Lord.